Kwa jina naitwa Mwelwa Pangani, mkurugenzi wa Manispaa Kigoma Ujiji. Leo tumefanya zoezi la kusafisha mji kama agizo lilivyotolewa kwenye kikao cha RCC ambacho mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Katika kikao cha RCC kile kilimwagiza mkurugenzi wa manispaa afanye usafi wa mji na kuwaondoa wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo ya barabara ambapo wameweka biashara zao, kuwafanya watu wanaopita barabarani, wanaopita katika sehemu ya tembea kwa miguu wapite barabarani. Kwa hiyo hata utendaji wa kazi au watembea kwa miguu wanapata shida. Kwa sababu hata mimi hiyo isha ni kwamba siku moja nilipaki maeneo yale yale, trafiki wakanitoza 30,000 kwa sababu nimepaki sehemu nani, kwa sababu ile inapotakiwa usimame kuna biashara. Kwa hiyo watu wanashindwa kupita, wanapita barabarani. Alafu pili, kuna zoezi hili la wafanyabiashara wa Kigoma hasa wanahamisha store, wanahamisha barabarani, kwa maana kwamba mtu sehemu ya kupita wananchi ndio wameweka bidhaa. Sasa ile ndio zoezi, ndio haya yote ni maagizo tulipewa na mkuu wa mkoa kwamba sasa ili hicho kitu kisikuwepo tena. Wafanyabiashara wanaokaa sehemu barabarani tuwaonyeshe, na uzuri wa wafanyabiashara ambao tumewaambia leo waondoke, tumeonyesha sehemu ya kufanya biashara. Tena sehemu nzuri sana ni barabara ya Kasulu, sehemu ile ambayo inapita magari mengi kushinda huko. Pili, tuliagizwa kuhusu swala la kuwakamata, yani kuwarudisha vijana watoto, tunasema watoto wa mitaani. Na hilo zoezi tulianza jana usiku, tumekamata kama watoto 25 na sasa tunahoji ili tuwarudishe. Kuna wengine ni hapa hapa mjini na wengine wanatoka nje ya manispaa Kigoma Ujiji. Na zoezi lingine la tatu, la nne ni kuwarudisha wale ombaomba walioko mjini, kuwapeleka maeneo husika ambayo yapo sehemu ya Kibirizi panapoitwa Silabu. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo tumeanza rasmi leo, litakuwa ni zoezi endelevu. Mimi nazungumza sio kweli. Kwa sababu gani? Hii zoezi leo ilikuwa tulifanya, tumeondoa meza, hakukuwa na bidhaa yote iliyopangwa. Tumekwenda alfajiri asubuhi, tumetoa zile meza ambazo wanapanga barabarani, tumeondoa. Na wenyewe wanakiri kabisa kwamba hizo taarifa wanazo, wanaomba siku mbili kwamba leo na kesho ili wahamie eneo ambalo tumekubali. Wamekubali kabisa kwamba lile eneo ni zuri, lakini walikuwa tuwape muda wa siku mbili ya kujiandaa. Lakini haya malalamiko ya kuvunjiwa, kuchukuliwa mali na wanamgambo halipo. Mimi naomba tu waende sehemu ambayo tumewaonyesha, ili tuache sehemu ya wapita kwa miguu wapite kwa amani, na hawa wafanyabiashara ambao wanaendelea kutoa bidhaa store kuweka barabarani vile vile kwa kutumia vyombo vya habari hivi, nawaomba kama watanisikia kuanzia leo wasiweke tena bidhaa sehemu ambazo wanapita watembea kwa miguu, kwa sababu serikali imetoa hela nyingi sana kutengeneza barabara ya watembea kwa miguu, na bado kama mnavyoona mji wetu bado wanaendelea kutengeneza. Kwa hiyo tusitumie kuharibu hiyo miundombinu. Tena nashukuru sana waandishi wa habari kwa kipindi hiki, ili wananchi wa manispaa Kigoma wanisikie kwamba sehemu zisizoruhusiwa biashara basi wakafanya sehemu ambazo tumeonyesha. Zile meza sio meza such, eh? Kwa hiyo zile ni meza, zile ni vile makuti ya chikichi, ya michikichi. Sio meza ambayo ni michikichi iliyoweka, wamefunga kwa kamba, wanapanga bidhaa zao pale. Hata sasa hivi ukivunja mtu akienda nyumbani kwake atakata michikichi, atatengeneza meza.